Ni ajali ya moto iliyotokea mtaa wa Tulieni ambayo imesababisha vifo vya watoto wawili. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa operesheni kutoka Jeshi la Zimamoto amesema bado wanaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo. Hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Watoto wawili wenye jinsia ya kike ambao mmoja wapo anatambulika kwa jina la Florida Flowing mwenye umri wa miaka 3 mwenye jinsia ya kike alipoteza maisha katika tukio hili. Lakini pia mwingine mtoto aliyefahamika kwa jina la Felician Flowing mwenye umri wa mwaka 1.5 naye pia amepoteza maisha katika tukio hili. Lakini pia kulikuwa kuna maokozi ambayo yamefanyika ambapo mtoto mmoja wa mwaka 1.5 pia naye amefanikiwa kuokolewa na wananchi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeendesha uchunguzi wa awali ili kuweza kubaini chanzo cha moto. Na kwa kuzingatia uchunguzi wetu wa awali ambao tumebaini kwamba katika eneo la tukio palikuwa pana njiti za kiberiti pamoja na ganda la kiberiti ambalo tunaamini huenda labda watoto hawa ambao wamepoteza maisha kwamba kuna shughuli za michezo ambayo walikuwa wanaendelea kucheza pale ndani ambao labda wakapelekea kuanzisha huu moto. Lakini kwa kuwa ni uchunguzi wa awali na sisi kama Jeshi la Zimamoto tunaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini sababu halisi ya tukio hili. Tunaendelea kufanya uchunguzi na pindi ambapo uchunguzi utakamilika basi tutawafahamisheni ili tuweze kujua nini kilikuwa chanzo cha tukio hili.
Wakazi wa Tulieni ambako tukio hilo limetokea wameeleza jinsi walivyofanikiwa kumuokoa mtoto mmoja katika tukio hilo.
Tukio hili limetokea majira ya saa 2. Kwa tumekaa jirani hapo, ndiye mwenzangu akaona moshi. Alipoona moshi akawa ameniita, "Eh bana, wai, kuna moshi huku umetoka, nyumba imeungua." Kwa tumekuja, akawa amefungua mlango yote, tukaingia ndani kuanza kuchukua maji. Kwanza kumwaga kumwaga, baadaye tukasikia watoto wanalia. Anza kutafuta watoto, kisa kuingia kwenye moto tukashindwa. Akili ikatujia, kabidi mimi nikaanza kubomoa dirisha la chumbani. Kubomoa dirisha la chumbani, Mungu akajalia tukafanikisha, kaenda kuokoa mtoto yuko karibu ya mlango wa chumba. Wale wengine hatukuwaona. Ndio tukajitahidi, tukawa tumezima moto, ndio tukawa tumefanikiwa kupata watoto wawili wamefariki.
Sema kwamba moto umetokea ndani. Umetokea ndani, watoto walikuwemo ndani wanacheza. Watoto wakawa wameumia, lakini wamefanikisha kuokoa mtoto mmoja. Wamempitisha dirishani. Wengine wamefia humo na mama yao alikuwa hayupo, alikuwa sokoni.
Ila pamoja na kuvunja dirisha la nyuma, waliokuwa huku mbele wao walivunja wakaingia ndani wakampata huyo mtoto mmoja. Mpaka nimalize kuvunja ile dirisha iliyoko nyuma, wale watoto wengine walikuwa wamefanya nini? Wamekwisha kufa.
Akizungumza na Wasafi Media, baba wa watoto hao amesema alikuwa kazini wakati tukio hilo likitokea, huku mwenyekiti wa mtaa huo akidai kushirikiana na wananchi kuuzima moto huo.
Mwenye mji uliotokewa na ile tukio la kuungua kwa nyumba. Na tukio limetokea, sikuwepo, nilikuwa kazini. Nimekuta tu watu wameshajaa hapa, wameshazima na kuzima.
Baada ya kufika hapa, ni kweli nikakuta tukio limeshatokea na wananchi wameshafanya walichoweza kufanya kwa maana ya uokozi, wakawa wameshazima moto, lakini ndani kulikuwa tayari watoto wawili wamefariki na mmoja ameokolewa.
Aidha, miili ya watoto hao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mpanda kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi.